Kwa usiku mmoja. Mapato yote yanayopatikana hapa mbugani, hakuna mapato ambayo yananufaisha wananchi waliopakana na misitu hii ama hifadhi zetu za wanyamapori. Wananchi wa Karatu hawana sauti na mali asili ambayo Mungu aliweka kuwazunguka. Manyara mamilioni ya dola kila siku, Ngorongoro mamilioni ya dola kila siku, Serengeti mbuga ya wanyama. Lakini ukienda halmashauri ya wilaya Karatu, mapato yote ya Ngorongoro, mapato yote ya Manyara, mapato yote ya Tarangire yanakwenda serikali kuu Dodoma. Huyo mama wenu wa Kizimkazi aliyowaambia Lissu na serikali yake wanagawana, wananchi wa Karatu wanabaki masikini. Hapa mna vitunguu, nimesema hakuna msingi ama mfumo wowote wa kiserikali kusaidia vitunguu vya wananchi wa Mangola vikabadilisha maisha yenu. Mnaishia kwa manamba wa kulima vitunguu, lakini vitunguu havijabadilisha maisha yenu. Wakati Karatu inasimamiwa na Chadema, ushuru wa gunia moja la vitunguu ulikuwa shilingi 500. Uongo kweli? Sasa hivi wameingia CCM, ushuru wa gunia moja la vitunguu kwa mkulima ni shilingi 5,000. Uongo kweli? Wananchi mnanyonywa na hamuoni na hamjui. Tumeambiwa kuna madini ya gesi aina helium katika ziwa hili la Eyasi. Yale madini ni madini ambayo hayapatikani sana, ni madini ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni rare. Kuna cubic mita za kutosha za madini ya helium, hewa ya helium ziwa hili. Ziwa hili lina mafuta. Msubiri siku ambayo likikamilika mtashtuka, mnaondolewa. Na waambie ndugu zangu, Karatu imejaliwa, mnalima kahawa, mnalima mbaazi, mnalima ngano, mnalima mahindi, mnalima maharage, mna ardhi nzuri inalimika kila kitu Karatu. Katika wilaya zenye neema ni pamoja na Karatu. Mji wa Karatu umekuwa mji wa gharama kubwa kwa sababu ya utalii. Uongo kweli? Lakini wananchi ninyi mnanufaika nini na utalii? Ili kweli serikali hii inashindwa kujenga barabara ya kutoka Shinyanga Meatu kule kuja Eyasi kuunganisha mpaka Karatu, barabara ya lami. Chama cha Mapinduzi kimeahidi kujenga barabara hiyo kwa zaidi ya miaka 25 iliyopita na hakijawahi kujenga. Tunasema nini ndugu zangu wananchi wa Eyasi, wananchi wa wilaya nzima ya Karatu? Tunahitaji kuiondoa CCM madarakani, kwa sababu rasilimali za nchi hii sio mali ya wananchi ambao Mungu alikusudia. Serikali za nchi, rasilimali za nchi zimekuwa ni mali ya viongozi wa serikali ya CCM. Wanabadilishana. Akija mama wa Kizimkazi inakuwa mali yake, akatoka akaja Kikwete, sijui akaja Magufuli, mali yao. Wanagawana rasilimali za nchi, kila mahali penye rasilimali wanapewa wageni. Kabla ya kuja hapa nilikuwa kijiji cha Karo, katika ile kata ya ambayo na kijiji cha Karo inaitwa kata ya Endabash, pamegundulika dhahabu. Wananchi wameanza kulima dhahabu. Nimewaambia pale, haitapita miaka miwili wataondolewa, wataletwa Wachina, wataletwa wazungu, watakabidhiwa madini ya wananchi wa Karo. Uongo jamani? Wameshaletwa tayari. Hii ndio serikali yenu ya CCM inavyogawa rasilimali za wananchi. Chadema tunasema nini? Tunasema tunataka tuingie madarakani, kwanza tupunguze madaraka ya rais, tupunguze madaraka ya serikali kuu, madaraka mengi yapelekwe kwenye serikali za wilaya ziweze kuwanufaisha wananchi wao kwa mali asili ambazo Mungu amejalia katika maeneo yao. Tunakwenda kupambana. Tunajua Karatu mko watu wema, tunajua Karatu mnaelewa. Na ninyi askari wetu polisi, naomba niwaambie kabisa, askari polisi ni baba zetu, wadogo zetu, dada zetu, ndugu zetu.
Tena ni watu wanafanya kazi ngumu sana, lakini kelele yangu Mbowe ya kwanza na polisi, nawaambia ninyi askari wetu wa polisi ndio mnaotumika kuwaibia wananchi kura zao. CCM bila polisi tunawatandika misa ya kwanza. Uongo kweli jamani? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba polisi wetu wanatumika vibaya kuiba kura za wananchi? Wanyoshe kidole juu. Nawaambia askari wetu, Chadema tunawapenda sana, na hata serikali ya Chadema ambayo ndio serikali ijayo haitakwenda kutafuta askari Burundi ama Uganda. Polisi wetu hawa ndio watakaokuwa polisi katika serikali ya Chadema, serikali ya wananchi. Tunawaomba askari wetu wakasimame kwenye haki. Askari wetu mmekula kiapo, mmekula kiapo cha kulinda raia na mali zao. Kura ni mali za raia hawa. Uongo kweli jamani? Mnajisikiaje askari wetu mnaposikia manung'uniko ya wananchi hawa maelfu kwa maelfu ambao mmeiba kura zao, ambazo mmesimamia wizi wa kura zao, mkapiga watu mabomu, mkapiga watu risasi, mkaweka watu ndani, kura zikapotea, kuwarejesha watawala wa nchi hii wa Chama cha Mapinduzi ambao wanadhulumu haki za wananchi. Askari wetu tunawapenda. Hebu na ninyi safari hii tusaidiane, msituibie kura, simamieni haki katendeke, wala msikae CCM. Tuna bila ninyi hii nchi imeshabadilika. Bila askari wetu kutumia vibaya mamlaka yenu, hii nchi tunaibadilisha. Ikafunga na vitunguu vyetu tayari kuingia kwenye masoko ya dunia. Inashindikana wapi? Tunatoa vitunguu ghafi vinakwenda Kenya, wanakwenda kuviweka kwenye mifuko, wanaandika made in Kenya, wanauza dunia nzima. Karatu mnaangalia, EASI tunaangalia, Mangola tunaangalia, CCM inaangalia. Hawa watu wetu wamekosa maarifa ya kubadilisha umasikini wa wananchi. Chama chenu cha Chadema, bila kuimarisha uchumi wa nchi yetu, tutaendelea kuwa serikali ombaomba ambayo kila siku wanachojua wao ni kwenda nchi za nje kuongeza deni la taifa. Tuna madeni mpaka pwani, tuna na madeni ambayo watalipa watoto wetu na watoto watoto wetu, kwa sababu tuna viongozi wanaoshindwa kugeuza rasilimali zetu kuwa uchumi wenye nguvu utakaobadilisha maisha wa Tanzania. Ndugu zangu wa Karatu, ndugu zangu wa Mangola, leo sitaki kuongea maneno mengi, naomba niwachie neno moja. Wengi wenu hata kadi za chama hamna. Uongo kweli? Wangapi mna kadi za chama? Hebu nyosheni kidole juu. Unaona? Wangapi wanapenda kuwa na kadi za Chadema? Wanyoshe kidole juu. Sasa kwa nini hamna kadi za Chadema? Nachoomba Mbowe, sasa hivi tunafanya zoezi la kuandikisha na kusajili wanachama wetu nchi nzima, ili tutambuane, tujue wingi wa wanachadema. Kila mmoja awe na kitambulisho cha Chadema, kadi ya wanachama wa Chadema. Kuna mawakala watapita kusimamia zoezi la uandikishaji. Tafadhali kila mmoja akapate kadi yake. Jambo la pili, kutakuwa na zoezi la kuandikisha wapiga kura kwa sababu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kila mwananchi wa Karatu, kila mwananchi wa Eyasi, kila mwananchi wa Mangola, tafadhalini sana hakikisheni mnajiandikisha, hasa vijana wadogo ambao hawajawahi kupiga kura, ambao ndio maelfu na wengi katika nchi yetu, ambao nchi yenu ndio inayouzwa. Jiandikisheni tukaanze kutengeneza safu ili tubadilishe maisha yetu, ili tubadilishe. Hilo ndio ombi langu kwenu maalum, ndugu zangu wa Mangola. Ninaondoka na wenzangu, tunaelekea Mbulumbulu, baadaye tutakuwa Karatu.